Zenu mkiyachanganua mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Siku ya leo tunapokutana, manake nini? Tuanze upya. Labda kuna yale mengi ambayo ninayajutia. Je, nifanye nini basi? Tukaanze upya. Hebu mgeukie mwenzako mwambie kaanze upya maisha shosti. Kama ni shosti umekaa naye, kama ni mshikaji mwambie mshikaji, nenda ukaanze upya. Leo katika kukutanika kwetu hapa tunaenda kuanza upya, au tunaenda kuendeleza kile ambacho kwa namna moja ama nyingine tayari ni chema. Mtakatifu Paulo, bado tunatembea pale pale katika kitabu cha Warumi ile sura ya 12 aya ya 2, anatuambia msiogope kusimamia ukweli. Mambo matatu tena naenda kuwaambia. Jambo la kwanza, usiogope kusimamia ukweli. Mgeukie mwenzako mwambie usiogope kusimamia ukweli. Alafu mwambie usiogope kusema ukweli. Mwambie alafu acha kukimbia ukweli. Hapa mfano wa kawaida ambao tumeuzoea. Unakuta mtoto wa kike anamwalika rafiki yake ambaye tunaita boyfriend nyumbani, na mwamba kweli anajikaza, anasema mimi nakuja. Akifika pale anaanza story, au unajua baba, mimi nasoma naye, tuko kwenye group discussion moja, unajua mimi ndio yaani story nyingi. Lakini baba ambaye anajiongeza au mama anajiongeza, ah bwana, mbona nichota? Mama anayeelewa tayari anajua hapa tayari hapa kuna kanamna. Tumsifu Yesu Kristo. Tazunguka zunguka. Lakini kwa kijana ambaye anasimamia ukweli, tena unajua unataka nini, unatangaza nia mapema. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana mama fulani, mimi bwana binti yako mimi anchanganya mimi ujue. Mimi amvuruga. Na ndio maana niko hapa mama yangu. Wangapi wanaweza kufanya hivyo? Wanaume wapi? Unaweza mkasema hivyo? Uende pale useme kabisa, umwambie baba nani, bwana mimi huyu binti bumper to bumper ndio nimesha mark boundary, nimeweka mpaka hapa. Kwa hiyo ukiona kuna kajamaa kananikatiza, mzee ujue tayari hapo utakuwa unanisaliti. Unaweza ukafanya hivyo? Hamna. Hamna, sio rahisi. Hatuwezi kusimamia ukweli huo. Tunaukimbia ukweli na tunauogopa. Kwa sababu gani? Ukweli una majukumu, ukweli una commitment. And we are scared of commitment. We are so much scared. Tunaogopa itakuwaje? Itakuwaje? Usiogope, usikimbie, na siku zote simamia ukweli. Jambo la msingi sana kwa vijana. Nawapa mfano. Katika kijiji kimoja kulikuwa kuna kijana mmoja daktari, na huyu kijana baada ya kusoma alipata ofa nyingi za kwenda kufundisha, kwenda kufanya kazi hata Canada, lakini akakataa ofa ile, akasema kijijini kwetu watu wengi wanaangamia kwa kukosa maarifa, lakini pia kwa kukosa huduma nzuri za afya. Basi akarudi kijijini kwake akafungua tunaita nini, kama dispensary au clinic ndogo, na akaanza kuuza madawa. Watu wengi wakawa wanakuja kujipatia madawa kutoka ile kliniki yake. Sasa siku moja kampuni moja ikamfuata ikamwambia, sasa sikiliza kijana, hapa tuna dili kubwa, tuna madawa mengi, lakini haya madawa inaonekana sasa muda wake karibu unaisha. Kwa hiyo tunakuomba uchukue dawa hizi uziuze katika kliniki yako, uziuze katika kliniki yako, alafu tutakupa donge nono, tutakupa pesa nzuri. Yule kijana kwa kuangalia maisha ya wananchi na wanakijiji wale, akakataa ile ofa. Ya nini apokee dawa ambazo zimepitwa na wakati, dawa ambazo zime expire, Ajili ya kuwapa wananchi wake. Walimshangaa sana kwa sababu alikuwa anapata pesa nyingi. Ungekuwa wewe ndio yule daktari kwa mfano, ungefanyaje? Tumsifu Yesu Kristo. Unachukua dawa uchukui, unaweka dispensary uweki, pesa unachukua uchukui. Ah, msiniambia mchukui nyewe. Mapema sana nawaelewa. Tunajijua, wanakuambia ishi kulingana na mazingira. Kama kila mtu anafanya, wewe ni nani? Wanakuambia everybody is doing it. Kwa nini wewe? Kila mtu anafanya, mbona wewe? Kijana huyu anasimamia ukweli, anasimamia haki, anasimamia kile kitu ambacho ni cha msingi. Vijana wangapi wanaweza kusimamia hilo? How many of us ambao tunaweza tukasimamia hilo? Hamna. Ushaona kabisa mwanangu sasampa hizi hapa, ushaona kabisa mapumba haya hapa, alafu we eti mwananchi, mwanakijiji. Nani ambaye hataki pesa jamani? Nataka pesa, we need money. Lakini niwaambie ukweli, pesa sasampa hii isikufanye ugeuze uongo kuwa ukweli. Yesu mwenyewe katika maandiko matakatifu anatuambia, mimi ndiye njia, mimi ndiye uzima, mimi ndiye ukweli. Kwa lazima usimamie ukweli, lazima usimamie ukweli. Geukie mwenzako mwambie, simamia ukweli. Jambo la msingi sana. Jambo la pili ambalo ningependa kuwashirikisha, jambo la pili kwetu sisi vijana, tunaposoma katika maandiko haya matakatifu, Warumi 12 aya ya 2, anatuambia chukua majukumu yako mwenyewe ya mabadiliko. Chukua majukumu yako mwenyewe ya mabadiliko. Maanake mabadiliko ni jukumu lako. Mgeukie mwenzako mwambie mabadiliko ni jukumu lako. Usitegemee miujiza kutoka nje. It has to begin from you, with you. Lazima ianze na mimi. Mabadiliko, it is your responsibility. Tuchukue mfano kwamba wewe ni mtoto wa kike afu unataka kuonekana vizuri. Wewe unataka nani akubadilishe kwa mfano? Ni jukumu lako. Kama utaamua kupaka angel face, ukitaka kupaka poda, ukitaka uvae sijui nini, kazi kwa ukitaka uvae kijora, sijui uvae abaya, uvae sijui nini nini dera, kazi kwako. Ukitaka uvae kitenge, uvae gauni mshumaa, kazi. Badiliko linaanza na wewe mwenyewe. It is your responsibility. Kwa mfano mimi kama mtoto wa kiume ninataka niwe na maisha mazuri, ninataka nianze kuwa na biashara au niwe na maisha na nyumba na nini, lazima nianze kujitafuta kutoka sasa. Amina. Hayo mabadiliko unayoyataka, it has to begin with you. Na ndilo jambo ambalo Mtakatifu Paulo ametuambia kwamba transformation, mabadiliko hayo yakiwa ndani ya akili yako, ukiwa unamuhusisha Mungu, lazima yatakuwa mema, matakatifu na ambayo yanakuongezea wewe thamani. Kwa hiyo lazima yaanzie kwako. Mabadiliko yako ni jukumu lako, sio jukumu la mtu mwingine. Sisi tupo kukukumbusha tu. Wewe kijana ambaye unataka kuja kumiliki hali ya baadaye, Anaconda kwa mfano, lazima badiliko hilo lianzie sasa hivi. Umesema kabisa, mimi sitaki kuja kupanda daladala za Buza, Tandika, Chanika, sipandi, nataka nipande gari yangu mwenyewe. Hayo mabadiliko lazima yaanzie sasa hivi. Wewe mwanangu unataka eti uje uendeshe Harrier alafu unakunywa visungura. God is good. Mungu ni mwema. Wewe mwanangu ukiamka asubuhi unaamka na kisungura. Ikifika mchana uko na kasmart jean. Ikifika jioni mwanangu uko na gobole mwanangu, hiyo ni bongodoni. Kuna mtu hapo Harrier kweli hapo? Hakuna. Ndio baadaye utasikia aisee, yule mwamba mwanangu alikuwaga jamaa mmoja HB Adisamu sijui nini, mwenyewe kashapauka. Yaani ukiangalia ile nuru ishapotea, iko sahari ya 9. Haitarudi tena. So badiliko lazima lianzie kuanzia huku mapema kabisa.
Ukiwa unaendelea kuchambua yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu yatampendeza, lakini pia yatakuwa takatifu, lakini pia yatakuongezea wewe thamani. Kwa hiyo badiliko hilo lazima lianze na wewe kijana wangu. Hebu mgeukie mwenzako mwambie badiliko lazima lianze na wewe. Eti oh, mimi nataka mume bora. Mume bora, we bora. God is good. Eti nataka mume mzuri anayempenda Mungu na kumwogopa Mungu. Do you fear God? Wewe unamwogopa Mungu? Wewe unafikiri Mungu naye Mungu adanganyiki? Wewe unataka tu unajua Mungu na mimi nataka mume wewe. Wewe bora. Bora na bora, bora kweli. Si ndio? Ndio zinaenda. Ndio kama ile 1 plus 1 is 2. Tayari. Kuna mmoja ameshamalizia vizuri. Yaani lazima iende hivyo. Wewe usitegemee tu vitu vitakuja tu. Bwana, vinashuka tu. Bwana, havishuki hivyo. God is good. Semeni all the time. Kizaramo hicho. God is good. Ni lazima badiliko lianzie kwako. Wewe ambaye unasema nataka nije kuwa na mume bora, anza kujiboresha. Kama uko karibu na mdada, mwambie dada, anza kujiboresha. Anza kujiboresha. Kama kweli unataka bora, anza kujiboresha. Bila hivyo ndugu yangu utashangaa ushakuwa mshangazi, gogo limefika huku. Alafu wala hatukuoni. God is good. Wala hakuna anayekuambia hata dada mambo. Unashangaa wiki nzima hujaambiwa mambo wewe. Hatari. Unaweza ukashangaa unaenda kwa mganga wewe useme, mimi bwana unajua unaenda kwa Bikidude Biasani sijui Suleimani. Kisa hujaambiwa mambo. Kumbe wewe mwenyewe tu. Mungu ni mwema. Badiliko lazima lianzie na wewe mwenyewe. Na ukishajiwekea misingi yako wewe kama kijana, hakuna atakaye kuyumbisha yumbisha. Hakuna atakaye kupeleka peleka. Why? Kwa sababu una misimamo yako. And you know what is good, what is pleasing before God and what is perfect. Unajua ni kipi chema, kipi cha mpendeza Mungu na ni kipi ambacho kinakuongezea wewe thamani. Unajua, mara nyingi tunashindwa kujua hivi vitu, na ndio maana tunajiingiza kwenye vitu ambavyo havituongezei thamani. Hiyo ni hatari sana. Usikubali. Geukia mwenzako mwambie usikubali. Usikubali. Nakwambia eti mwanangu, mimi situmii wine. Nakwambia, na wewe acha ushamba. Acha hata unywe mvinyo. Mwambie ndio sitaki. Kwa lazima. Mbona unalazimisha? Mwanangu, mwanaume mtu mzima kabisa, mwanangu hata bia mbili uendi. Mwambie ndio siwezi, mimi mdhaifu. Wewe kwa sababu unamaliza kreti na mimi nataka nimalize kreti. Kwani wewe ni mwenye nani unamiliki kampuni ya Serengeti? Wala. Ndio yale maisha ambayo Mtakatifu Paulo amesema msijifananishe. Msijifananishe na mambo ya ulimwengu huu. Msijifananishe. So it is a call, ni wito kwangu mimi na kwako wewe kwamba badiliko lianzie ndani. Mabadiliko yaanzie ndani. Mabadiliko haya yaanze na mimi, vijana wangu wapendwa sana. Yaanze. Kuna usemi mmoja wa Kiingereza ambao unasema if these and those can, why can't I? If these and those can, why? Wazaramo. If these and those can, why can't I? Kama hao, kama wale na hawa wameweza, kwa nini ushindwe wewe? Ni kama ule wakina Juma Nature walivyokuwa wanasema, nini washindwe wana nini, hata sisi tushindwe tuna nini? Si unajua? Hivi wao waweze wana nini na sisi tushindwe tuna nini? Mbona mwenzako anaweza, wewe unashindwa kama ni mambo mema? Why? Kwa nini? Mara nyingi ni kwa sababu bado hatujakuwa na lile badiliko la ndani ambalo linaanza na mimi mwenyewe. Linaanza na mimi mwenyewe. Jambo la tatu ambalo ningependa pia kuwashirikisha vijana wangu wapendwa sana. Nimeshasema kwamba usimamie ukweli, Lakini pia ukweli huu uungane na jukumu la badiliko ambalo linakuhusu wewe mwenyewe. Na jambo sasa la tatu, weka maazimio. Weka maazimio. Huwezi kusema unabadilika bila kuweka maazimio. Tulipoanza mwaka Januari ile tarehe 1, tarehe 2 na nini, wangapi waliweka azimio hata moja tu? Tumsifu Yesu Kristo. Au meno basi, wangapi tuliweka maazimio? Asante, kuna kiongozi pale. Nyosha mkono, usiogope. Hata kama hujaweka azimio, wewe ogopa, usiogope, baki na mkono wako chini. Ulioweka maazimio, uliazimia kitu fulani, naomba unyoshe mkono. Wewe ambao hujaweka azimio, geuka nyuma, angalia wenzako. Angalia mikono iko 1, 2, 3, 4, 5. Iko michache, hebu shusha mikono. Sasa mwanangu, I say, sasa hivi tuko mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Halo. Alafu mwanangu unaishi kama chichidodo wewe. Mwezi wa 4 sasa hizi hujaweka azimio lolote. Yaani siku inavyokuja wanakuambia siku inavyokuja ndivyo navyo sisi tunaenda nayo. Yaani inavyokuja ndivyo tunavyoenda nayo. Halo. Hakuna mahali utaenda. Mgeukie mwenzako mwambie hakuna mahali utaenda. Hakuna, mgeukie mwambie hakuna. Mimi nakuhakikishia hakuna mahali unaenda. Yaani mwaka umeanza 2026, tuko mwezi wa 5 tunaingia sasa. Alafu eti huna azimio lolote. Hukuweka azimio lolote. Wewe namna gani bwana? Wewe vipi? Eti anakuambia unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Hao ndio vijana wanakuambia the way you come that's how we receive you. Hatari. Ogopa. Ni balaa. Ni kweli umesimamia ukweli. Haya mabadiliko ni kweli unapambana nayo, lakini umeazimia nini? What is your goal? Umeazimia kitu gani? Umeazimia nini? Ndugu zangu wapendwa sana, hata wale ambao wanamiliki kampuni kubwa waga wana set standard. Tumeazimia mwisho mwaka huu, kama nakumbuka Jumapili Dominika iliyopita nilisali parokia ya Makuburi, akanifuata manager managing director wa Halotech. Aliponifuata nafikiri ni Vodacom kama sijakosea, akanifuata akaniambia, mimi katika kitengo changu nimeazimia, Father, naomba uje uniombee. Tena kaja mtu mzito, mtu mkubwa. Umeshaelewa? Sasa wewe ndugu yangu, huyu ameazimia, amekuja mtu mkubwa, mtu mzito. Maana yake ukizungumzia sasampa anazo. Kwanza gari yenyewe anayoendesha ni Ranger. Si mpo? Anaendesha gari Ranger. Yaani yeye hajui joto. Anajua baridi kama yuko Mufindi, yaani kiingia kwenye gari baridi, kwenye ofisi AC. Yaani wewe ndio unayelalamika, si jamani joto, wewe kila saa. Yeye hajui. Lakini huyu ameweka maazimio, amekuja ananiambia, Father, naomba unibariki katika kitengo changu nilichopewa, naazimia na tumeazimia angalau tupandishe dau mpaka ifike bilioni ngapi? Wamesema bilioni 70 mwisho wa mwaka. Kaja na lengo lake, anamuomba Mwenyezi Mungu. Hebu mgeukie mwenzako, mwambie unamuomba nini Mungu? Mwambie unamuomba nini Mungu? Dominika tatu ya Pasaka, ndio twende. Unaenda tu, hata unaenda kuomba nini? Dominika ya pili ya Pasaka ndio upo tu. Hey. What is it? Unaazimia nini? Angalia huyu ni mtu tayari ana maisha. Yuko kule mtu mzito, bado anaweka maazimio. Wewe ndugu yangu bado mzee na yebo yebo, umevaa Crocs 7,000, hauna maazimio yoyote. Inapokuja ndivyo tunavyoenda nayo. Utaenda nayo hivyo hivyo ndugu yangu. Utaenda nayo hivyo hivyo mpaka utashangaa. Alafu ndo baadaye kila wakati utakuja unaimba, sema maisha magumu. Aise kuna joto. Aise barabara zenyewe zina mchanga. Mvua mbona haikatiki? Unataka ikatike uende wapi? Haya imekatika alafu uende wapi? Yaani kuna mtu anasema yani mvua inanyesha sana, yaani kama vile ana safari ya kwenda Chanika, kumbe hana hata safari. Maazimio. Huyo ndo kijana sasa, imagine. Huyo ndo kijana ambaye tunategemea kesho na kesho kutwa awe baba bora, mama bora, kiongozi bora, mfanyabiashara safi, mwenyekiti mtendaji. Hehe. Wewe si ndio nyinyi mtakuja mtumalize tu.
Maana siku inavyoamka ndivyo